Wifi, usio unaosha vyombo hapa nje. Tena hasa hapa mlangoni. Huoni kuwa maji yanazagaa?
Kwani naosha mwaka mzima? Si sasa hivi namaliza.
Tatizo ni kwamba ukiosha hapa tope likibaki watu wakikanyaga huingia nalo ndani.
Bwana basi, sitaosha vyombo mpaka utakapomaliza kutengeneza kaa.
Kwa ishaonekana ni mbaya sasa. Wataka niseme uje useme kwa kakako kama mimi nakunyanyasa. Haya, niache nitaosha mwenyewe hivi vyombo.
Mimi natafuta huko ndani naita huku naangalia mpaka chumbani kwako haupo. Vipi? Unaumwa?
Ni hata ningeumwa ningepata dawa. Sio hichi anachonifanyia mdogo wako Siwema.
Siwema huyo? Kafanya nini tena?
Siwema siku hizi kabadilika sana. Anaamka muda anaotaka, anafanya kazi anayoitaka. Yaani sio basi ni sawa, lakini nitajikongoja, nitafanya mwenyewe kila kitu changu. Lakini sio kwa hile analolifanya, ni too much.
Kafanya nini?
Amenijibu majibu ya ujeuri leo asubuhi. Kisa tu nimemkataza asioshe vyombo mlangoni na akaniachia vyombo vyangu nikaosha mwenyewe.
Ah, mke wangu, lakini huyu ni mtoto. Acha mimi nitaongea naye taratibu.
Mtoto? Ana utoto gani pale? Ujeuri tu umemjaa kwenye kichwa chake, na huu ujeuri umezidi baada ya kuwa na urafiki na Siku.
Ah, sasa huyo Siku huyo ndio maana nimempiga marufuku asifike hapa. Sitaki kabisa akanyage hapa. Siwema, hiyo tabia sitaki ijirudie tena. Sawa?
Tatizo mkeo anajifanya kiredio, anaongeaongea sana.
Hata kama Siwema, lakini kumbuka tuko katika duara la ahadi. Endapo utakuwa unafanya hivyo utakuwa unaharibu.
Sawa, nimekuelewa.
Sasa unakwenda wapi?
Naomba uniachie mkono wangu.
Siwezi kuacha mkono wako mpaka utakapoachia moyo wangu.
Moyo wako umeshikwa na ule kuja kumsuluhishia kesi.
Lakini sijakuzoea hivyo Siwema.
Wewe ndio umenizoesha hivyo Jay. Haiwezekani siku ya tatu huna hata habari na mimi. Huenda mimi sina moyo eti?
Ah, Siwema, si ndio maana nimekuja leo. Hakika nimekumisi sana. Sikuja kwa ajili ya kesi.
Na uongo wako.
Kweli, sina kuambia mimi uongo wapi?
Unanipenda
sana sana.
Leo Siwema kisirani kimeishi. Yaani Siwema akiamua.
Acha niwahi basi. Kwa leo inatosha.
Sasa hizi unaenda wapi?
Ah, si unajua nawahi kazini.
Kwani si ukae tu?
Hamna. Tena hao washafika, si
Bwana usiende, kwani unaogopa nini?
Hapana, washafika tayari Bwana naelewa, tosha bwana.
bwana. Kaa usiondoke.
Nini? Ah, tosha bwana. Ngoja mimi niwahi, washafika hao.
Usije tena.
Mke Sharudi.
Nenda.
Nisharudi.
Mbona umewahi mapema?
Ya, ndo narudi hivi mume wangu, nimechoka kweli. Nimeacha mzigo hapo nje, Shezume kanishushia, naomba kanibebe.
Huyu kwa kudeka, si ungechukua mke wangu ukaja nao tu. Kweli?
Amna mume wangu bwana, nimechoka bwana, kanibebe.
Kwa kudeka huyu. Haya. Shezume! Shezume! Niko mzigo.
Shikamoo wifi.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Nimekuja chumbani kwako ikaa naita naona kimya. Kumbe ulikopo huku?
Ehe, nilikuwa nakutafuta. Wewe ulikopo wapi?
Nilikopo uani, nilikopo nafagia.
Jana nilikusikia unatapika. Una shida gani, unaumwa?
Hapana. Tumbo lilikuwa linaniuma usiku.
Sasa kwa nini hujasema?
Wifi, niliona nitawasumbua na ndio maana sijataka kuamsha.
Hapana, hupasi kufanya hivyo hata siku moja. Endapo utakaposhikwa na shida wewe, sisi ndio tutaonekana hatukupatilizi. Sawa?
Sawa, naomba unisamehe.
Okay, sawa. Mimi natoka naenda sokoni. Hivyo basi bandika maharage maana kaka yako ameyataka leo. Sawa?
Semesha vyote hivyo bado umenyamaza tu, au ni hiyo mimba ni? Ah, si mchezo. Mke wangu. Vipi? Uko sawa kweli? Una tatizo gani?
Hapana, sina tatizo lolote.
Hapana mke wangu, mimi nakujua kama panya na shimo lake, na nimekuzoea kama mlemavu na kiti chake. Sura yako ina tabasamu muda wote, hivyo huwezi kunidanganya mke wangu. Au na zile habari za wifi yako? Mbona nilishaongea naye na kishajirekebisha?
Hapana, ila nimegundua kitu kutoka kwa Siwema.
Kitu gani tena?
Nimegundua Siwema ni mjamzito.
Mjamzito? Hebu rudia kama sijakosea.
Ndiyo, nilimuona dalili zote za ujauzito na nilipoingia chumbani kwake nilikuta kipimo cha mimba kinasoma mimba ipo. Hapo ndo nilipothibitisha kuwa zile jeuri anazonifanyia mimi na kiburi kilichojaa kwenye kichwa chake ni hiyo ndio inafanya awe vile.
We, mjamzito? Hapana. Hapana. Mjamzito. We, unidanganya. Hey. Hapana.
Hapana mume wangu. Nafahamu ni kiasi gani unaumia kwa hili alilofanya ndugu yako. Lakini usikurupuke kwenda kumgombeza na kumpiga, ili atuambie ni nani na mhusika wa jambo hili, ili tujue tunafanyaje. Mume wangu, Shezume huyo amekuja. Ni bora tu uende kazini mume wangu.
Oya, diski nyingine iko wapi?
Baba, angalia humo humo. Itakuwa iko humo humo.
Yaani shemeji, mimi ndio tumwache Siwema rudi zake kijijini kwa sababu wewe una mke, utamweka wapi? Na mimi pale kwangu mama tayari kasharudi.
Lakini Nyeru, nilishamwambia huyu mimi nitampangishia chumba kikubwa, awe na subira tu.
Tangu uliposema utanipangishia chumba mpaka leo, je, hukuwa na nia? Baki tu na mkeo bwana.
Siwema, lakini kumbuka mimi nakupenda sana na ndio maana sitaki kuwa mbali na wewe.
Sasa unafikiri utafanya nini shemu? Wewe mwache tu aende. Ukipata iko chumba atarudi.
Ndio.
Nimepata wazo.
Wazo gani hilo shemu?
Huyu nitamchukua nikakae naye pale nyumbani kwangu.
Shemu, itawezekana vipi mambo hayo?
Itawezekana kwa sababu mke wangu mimi ni mjamzito. Kwa hiyo nitamwambia huyu ni mdogo wangu, nimetoka naye kijijini, atakusaidia kazi.
Mimi siendi. Yaani mimi nikakae na mkeo. Mimi nikakae na mkeo je?
Sasa kwani kuna shida gani mama? Hawezi kujua kwa sababu atafurahi, atajua kapata msaidizi.
Haya sawa. Kama ushalipanga mimi nani nipangue.
Sasa ulikuwa unakataa nini?
Siwema, umekubali shoga yangu? Siwema? Haya mwaya, ushakubali, mimi kwa nini nikatae? Ila kuwa makini na mambo yako.
Usijali bwana hilo.
Nafanya hivi kwa sababu ya upendo wangu mimi na wewe. Sitaki niwe mbali na wewe. Unasikia? Tabasamu basi kidogo.
Usijali bwana Jay.
Haya.
Vipi mzee baba?
Ah, si.
Shtukizia mpenzi wangu. Ubara wangu, nashukuru umekuja leo.
Hebu niachie. Pumbavu nini?
Je, mbona sikuelewi?
Hata mimi pia sikuelewi. Ilikuwaje kwa baba mimba ingali muda bado na si makubaliano yetu?
Mimba?
Ah, unajitoa ufahamu sio eh? Unafikiri mimi sijui kama yule ni mjamzito?
Lakini je, huu muda sio kulaumiana. Ingalikuwa mimi na yeye ni wachezaji wa timu moja na imetokea tumejifunga, huu ni uzembe wa timu nzima, lakini sio kumlaumu goalkeeper.
Ah, ina maana unavunja ahadi sio? Sasa kwa nini umekula kiapo ingali umeshiba? Sina kuuliza?
Sikiliza Jay, mvua imeshanyesha na tushaona panapovuja. Huu si wakati wa kumlaumu aliyezeka.
We, acha kuniletea utoto na hau zako za mlisho mpoto. We mpaka nakuleta hapa, si unajua kila kitu kwamba unaishi kama nani katika hii nyumba. Sasa unafikiria mke wangu akijua itakuwaje?
Mimi nimegundua kama Leni na mimba, lakini hayo yote ni matokeo. Huenda hii kanipa nafasi nzuri ya kutawala hapa ndani, kwa hiyo sijaona kosa.
Mbavu. Sasa nisikize kwa makini. Nisikize niangalie. Ukirudia tena kumjibu wifi yako jeuri na kurudisha kijijini. Pumbavu kubwa.
Lakini je, haya mambo si yalishaisha? Kwa nini unabandua kovu kwenye kidonda ambacho kilishakauka ili ukiache kibichi?
Huyu mpumbavu sana huyu.
Wewe mbona una hasira za kipuuzi hivyo? Unampiga mtoto bila sababu yoyote. Pole wifi yangu. Si unamjua kakako ana hasira za kipumbavu? Nyamaza mama, eh? Sawa?
Oa mwanangu, hizo dharau. Yesu tutakuongelesha muda wote umenyamaza.
Mzee baba, una tatizo gani?
Hamna. Tuendelee na kazi tu.
Hamna kitu gani? Tuambie. Ni hao marejesho, maana leo Jumatatu, sio ukaja ukabebwa.
Sasa atakapoamka mwambie aje kazini.
Sawa. Ila habari za kumgombesha mbele za watu na kumpiga mimi sitaki. Hizo habari zilishaisha. Mimi sipendi.
Vipi? Hujamwambia dada yako kuhusu kile kilichotokea jana?
Hapana.
Vizuri. Hakikisha asijue. Sawa? Alafu hii hela nakupa. Shika. Nafanya hivyo ili upendo wetu mimi na wewe udumu. Na maanisha sitaki nikupoteze. Hiyo pesa nataka ukatoe mimba.
Je, mbona unataka kukatili maisha yangu?
Hakuna njia nyingine. Wewe fanya hivyo. Japo najua ni dhambi, lakini kwa sasa si wakati wake.
Je, usifikirie kuhusu dhambi. Kumbuka kuna uhai wangu. Kuwa hata na roho ya huruma basi.
Ah, wangapi wametoa mimba bwana na mpaka sasa hivi wanaishi? Wewe fanya hivyo nilivyokuagizia.
Na vipi kuhusu mkeo? Yeye ni mwanamke, atagundua tu.
Hapana, kwa sasa hivi hutaki kukaa pale nyumbani. Nilishaongea na hilo tangu jana. Nenda kwake, hali ikikaa vizuri utarudi pale.
Lakini Jay,
Fanya hivyo nilivyokuambia.
Ah, vipi kaka?
Ah, safi, niambie kaka. Sasa wewe nenda, acha mimi niendelee na kazi. Sawa? Sawa eh? Niambie kamanda.
Kwema.
Fresh.
Ah, nimechelewa leo baba.
Kama kawaida. Ah, ndugu yangu wewe, si unajua tena. Ehe, niambie.
Kama kawaida.
Mishe.
Sielewi vipi kwema?
Ah, fresh tu. Si unajua mdogo wangu tena kaja hapa kidogo atakuwa hela kidogo ya matumizi.
Ah.
Eh.
Poa, basi ngoja mimi malize kuchomelea hapa.
Fresh, mbona umechelewa sana?
Baba acha. Jana kwa kuna shughuli pale nyumbani.
Kwa kuna shughuli gani?
Ah, sio mambo yetu haya vijamvi.
Vijamvi. Hii bwana Wapemba mna taabu sana. Makame! Mzee wa vijamvi. Haya bwana. Hebu shika kidogo saidie.
Shoga yangu sawa, lakini leo sitolala hapa hata kidogo.
Oi, unaenda kulala?
Mambo kwa ushahidi, najua nakwenda kulala.
Udugu, udugu. Ila kuwa makini na mambo yako.
Usijali bwana, si unajua wewe nilivyokuwa mjanja.
Wewe tena.
Kwa heri dada. Kwa
Siwema.
Kwa heri.
Siwema. Bye tena hata ilo buku.
Sina hela.
Siwema.
Bye bwana.
Haya.
Mume wangu, hivi wifi yangu kaenda kwa shangazi kweli au umemfukuza?
Sasa nawezaje kumfukuza mdogo wangu bwana? Kule nimempeleka kwa sababu kuna mtego na utega nijue nani kampa ujauzito nimuozeshe.
Sasa ni mtego gani huo wa mbali? Au ndo hizo nyavu za Jarife? Maana ungemwacha hapa ingekuwa ni rahisi tu mimi kujua. Hiyo kazi ingekuwa rahisi tu.
Ah, utaweza wapi bwana wewe mama huruma? Eh? Ila usijali, anakuja kesho kutwa.
Sawa kaka mkubwa, lakini kumbuka mwenye dada hakosi shemeji.
Umeona ushaanza sasa. Mambo yako utanutani mimi sipendi. Saizi muda kuswali, acha mimi nenda zangu kaswali bwana ushaanza.
Tayari.
Tayari. Si mchezo.
Mume wangu.
Mke wangu.
Mbona Siwema kabadilika sana? Yaani ipo tofauti na alivyoondoka. Kwanza uso wake umevimba, alafu kazidi kuwa mpole. Shida nini?
Hapana mke wangu. Unajua Siwema alikuwa anaumwa. Kwa hiyo hali ya kuumwa ndio inampelekea kuwa hivi.
Lakini je, isije kuwa kwa shangazi umeenda kumsababishia matatizo akapigwa, nikaonekana mimi ndo sababu?
Hakuna kitu kama hicho. Cha kufanya ni wewe kukaa naye kumchunguza ni nani aliyempa ujauzito ili tujue.
Sawa, haina shida.
Haya.
Ah, vipi wazee?
Salama.
Nilikuwa kuna mshikaji fulani namuulizia anaitwa Shezume. Hivi nimemkuta?
Shezume?
Eh.
Oh, Shezume ukimuona unamjua?
Hapana, simjui.
Ana shida gani?
Ah, ni shida ya kimaongezi tu kidogo na si jambo jingine.
Mzee. Kwema, maana siku hizi watu watekwa unajua.
Hamna, ni mambo tu ya kawaida.
Shezume mimi hapa.
Ah, ndio wewe. Ah, samahani, tunaweza tukatoka pale kidogo tukaongea?
Basi sawa.
Sikiliza.
Niendelee na kazi.
Haina shida. Sikiza nikwambie kitu. Hawa wanajuana. Haiwezekani mtu katoka kote huku anakuja tena muulizia Shezume. Alijuje kama ya Shezume? Hawa wanajuana. Sema hivi. Hawa wanachotaka kufanya watakupiga dili za nje.
Alafu mtindo huu wanao sana kufanya kazi za nje kama hivi.
Ah, mimi sina kuambia. Ndio kawaida yake huyu, lakini itajulikana tu.
Ah, samahani ndugu yangu. Kwa kutoa kule kwenye kazi zako na kukuleta hapa.
Bila samahani.
Mimi kwa majina naitwa Ache. Nakaa hapo chini hapo. Kuna binti fulani hivi anaitwa Siwema. Nadhani unamfahamu.
Siwema?
Ndio. Binti fulani hivi keupe keupe kadogo kadogo hivi. Yeye anakufahamu. Na ndio aliyoniingisha hapa kazini kwako.
Ndio namfahamu.
Bwana yule mimi ni mtu wangu. Na nina mahusiano naye hii ni wiki ya 3 sasa. Lakini kinachonishangaza yule binti ana ujauzito na ujauzito una mwezi na nusu tena. Ikabidi nimpige kwanza makofi mawili matatu hivi. Sasa nilivyompiga ndo akaniambia kwamba kabla ya kuwa na mahusiano na mimi alikuwa na mahusiano na wewe.
Na maana umempiga?
Ndio nilimpiga. Na ndio maana akaniambia ukweli kuhusu wewe.
Mbona kama unanichanganya? Sijazania kwamba huyu mtoto anaweza kuwa muongo kama hivi. Kwa sababu mimi sikuachana naye na pia hakuniambia kama ana mimba.
Ina maana mimi kanipiga changa eh?
Mtoto anataka kutuchezea akili. Ngoja. Kumbe simu yake unayo wewe?
Ndio, nilimpokonya.
Kumbe yuko kwako pia?
Ndio, na siku ya 3 sasa.
Sawa. Mimi nashukuru kwa kunifungua masikio. Na hili swala sio la kuliongelea hapa. Umemwona yule mjomba aliyovaa nguo nyeusi tupu? Yule ni kaka yake. Na ni mkorofi vibaya mno.
Yule ndo Jay?
Yule ndo Jay.
Ina maana ningekanyaga eh?
Haswa cha kufanya wewe nipe namba yako ya simu. Mimi nitakutafuta baadaye.
Yeah.
Basi sawa, mimi ngoja nikaendelee na kazi.
Basi haina shida.
Vipi mwanangu?
Fresh.
Nakana kuna madili ya nje mnafanya au sio? Mnatuzingua.
Ni mambo ya udalali.
Udalali umeanza lini? Sio kauza nyumba ambayo imeshauzwa ndugu yangu ukafungwa. Shauri yako.
Hamna, tuendelee na kazi.
Jamani shoga yangu. Basi damu yangu ikijayo na sijui nimuulizaje gani.
Wewe naye huyo je lazima atakuwa. Kakupa kitumbo lakini bado
kifaa cha mtu chake shoga yangu.
Kweli mwaya, watu na wanaume zao mjini hapa. Ila sasa nakushauri kitu shoga yangu. Naonaje tukaenda Tangamano kumnunulia zawadi? Keki ni mambo ya utoto.
Hapo umenena shoga yangu we.
Umeona?
Mbona kabadilika hivi?
Shemu. Jamani kutoa mimba sio rahisi kama unavyofikiria. Si ni bwana leo mmkuta hivi. Je, jana?
Aisee, pole sana kipenzi changu, sawa? Pole sana, utapona. Umesikia mama? Utapona mameni.
Ila kuna dawa daktari alishauri azipate kwa ajili ya kusafisha.
Okay, dawa zinauzwa shilingi ngapi?
Sema. Zile dawa tunauza shilingi ngapi vile?
6,000.
Okay, basi nitakutumia shilingi 15,000 kwenye simu yako. Sawa, itakayobaki tumchukulie matunda yale kidogo ili kesho nije kumchukua, sawa?
Sawa shemu.
Basi shemeji, acha mimi niwache.
Haya shemu.
Haya, mna mami. Kesho.
Karibu.
Haya.
Ah, vipi ndugu yangu?
Ah. Bwana, yule mwanamke ni mshenzi, mshenzi wa kutupwa. Maana nilipotoka kule yule mdauli, nikaja zangu mpaka geto. Nikamkuta ndani nikalala. Nikachukua ndoo yangu ya chooni nikaingia chooni pale. Narudi simkuti.
Ah. Sasa itakuwa kaenda wapi?
Hata sielewi, maana kachukua simu, kachukua kila kitu. Na nampigia simu hapo kei.
Sasa ngoja nimpigie mimi.
Labda umpigie yeye, maana da. Pokea maana.
Hello. Ah, vipi? Mbona unaongea hivyo? Unaumwa? Aha, sawa. Ah, je, naweza kuonana na wewe? Maana na siku ya tatu sijaonana na wewe. Afu kicheke kakako nimemwacha kazini kule. Je, tunaweza kuonana kwa muda huu? Ah, utochelewa eh? Sawa. Pale pale kichochoroni tu. Kija tu utanikuta. Haya, baadaye. Usichelewe. Haya mzee. Ndio huyo hapa.
Haya.
Mbona siku tatu nyuma ulikuwa kimya?
Shezume, mwenzako nilikuwa naumwa na nimeshindwa hata kushika simu mpaka nimepelekwa kwa shangazi.
Pole. Mbona hukuniambia?
Nisamee Shezume wangu, nimesahau.
Sawa, ila ndani ya huu muda mfupi tuliokuwa kwenye mahusiano nimegundua wewe ni msiri sana.
Msiri?
Wewe ni kama muogo. Nje ganda, ndani chakula, katikati mzizi.
Mbona sijakuelewa?
Nimegundua wewe ni mjamzito.
Mjamzito? Umejuaje?
Najua, mimi ni mtu mzima. Nikikutazama usoni tu naziona dalili zote kwamba wewe ni mjamzito.
Ni kweli, hata mimi nimejigundua kama nina hali hii. Lakini nitaka kuja kukuambia na huku kuumwa ni hii mimba, ila ni vizuri pia tumekutana.
Oh, sawa. Ila siku zote mwenye shamba ndo anayejua siku ya kupanda na ya kuvuna.
Mbona sikuelewi?
Nataka kujua hiyo mimba ni ya nani?
Shezume, utanikera. Unauliza mimba ya nani kwani nimelala na nyani?
Taratibu. Lengo ni kujenga na sio kubomoa. Kumbuka mimi na wewe tulisafiri mara moja tu.
Shezume, usijizime data. Hakuna goli la bahati mbaya. Hata ukijifunga linahesabika ni goli. Ina maana kama ukimwi unaweza kupata kwa siku moja, vipi kuhusu mimba?
Una maneno ya kishujaa sana. Ila ninachokitaka hata mtoto akizaliwa asikose haki zake za msingi. Sawa. Mimi nilitaka kujua tu kati ya mimi na Wachee nani baba wa huyo mimba?
Wachee?
Ndio. Hii ni mara yangu ya kwanza sasa kumuona mtoto mwenye baba wawili. Wewe ni binti mdogo sana. Ulipaswa ukae utengeneze ndoto zako na si kubadilisha wanaume kama mashati.
Kwenye hii dunia kila mwanamume ana mwanamke wa ndoto yake. Usipokuwa na msimamo utatumika kama pesa ya rambirambi.
Shezume. Sina mimi. Mimi nitampata.
Oya, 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 wanangu vipi?
Afadhali pia ndio umeileta.
Mambo vipi mwanangu?
Kama kawa vipi?
Kama kawa.
Fresh. Afadhali pia hiyo ndio umerudi.
Ah, we, mimi nitasahau vipi zana mwanangu? Hii siwezi kusahau hata siku moja. Hii ni zana ya kazi. Haya, huyu jamaa naye vipi? Juzi mmeniambia mimi nina marejesho. Je, huyu ana vikoba?
Mnajuana. Oya vipi baba?
Mimi nawaza maisha.
Ah, wewe unawaza maisha wapi wewe? Wewe sema unawaza mademu mwanangu. Wewe jamaa na mademu huyu sio mchezo ya.
Kwanza mimi na mademu ni vitu viwili tofauti. Sasa hivi mimi nimeona mkono wa Bwana.
Ah, wapi bwana? Umeona mkono wa Bwana, umeona mguu wa Bwana.
Huyu kaona mguu wa Bwana na sio mkono wa Bwana huyu. Usidanganye akili. Bwana. Hapa mbona jamaa kachomelea vibaya?
Alafu nilimwambia
au ni haya mawazo nini? Hapa kweli kazi ipo. Ah, imewasha. Unajua hii remote bwana si ilikuwa imeotota makutu nini, nimempelekea yule fundi Musa. Kaitengeneza fundi, kumbe mzoefu sana.
Naona alikuwa inakusumbua sumbua.
Wewe acha tu. Nipe hela yangu ya kutengeneza remote.
Alafu mume wangu. Kesho naomba niende kwa mjomba nikamwangalie, maana nimesikia anaumwa.
Haya, tatizo nini tena?
Si unajua tena utu uzima, alafu na zile pumu zikimjia basi ndo hatari. Na sipoenda kesho na hizi sitopata nafasi ya kuenda tena.
Sawa. Haina shida, nilitamani twende pamoja lakini kesho nina kazi ya watu naimalizia pale. Yaani ingekuwa sio ile kazi tungeenda pamoja, tungeongozana kwa sababu swala la ugonjwa. Nini?
Hamna.
Vipi ana Ali? Ali.
Ali.
Nikitamani twende pamoja lakini kesho kuna kazi ya watu naimalizia pale. Hivyo sitaweza kwenda na wewe lakini wewe nenda kaniwakilishe.
Sawa, hamna shida ila nitalala.
Sawa. Utalala?
Nitarudi kesho ndio.
Okay, basi haina shida. Mimi nakuruhusu na nitakutumia nauli kwenye simu yako ili ukienda kule usipate tabu, sawa?
Ah, hilo uhakika.
Haina shida. Basi sawa. Haina shida, lakini angalia sana mtoto wangu bwana, usiende nani huko.
Ah, hamna shida mume wangu.
Ah. Huyu anadeka huyu.
Jana basi shoga yangu, huyo kibosi sikashaanza.
Eti mara fanya nikupeleke nyumbani. Si unajua tumbo lishakuwa kubwa ile. Usije ukajifungulia hapa bure.
Wewe usiniambie.
Nikaambia subiria kwanza. Na jambo langu, unajua sijalimaliza. Si aniulize ni jambo gani? Nikamwambia tulia. Wewe umesahau kwamba ulinipa kazi nimchunguze ndugu yako. Kwa hiyo kazi sijaimaliza na ninaweka nikimaliza basi nitaenda.
Mchunguze ndugu yake tena?
Shoga yangu. Huyu kashakuja. Subiri nikampakulie chakula. Si unajua tena.
Jambo gani?
Nitakwambia bwana na wewe.
Niambie shoga yangu.
Nitakwambia bwana, ni jambo la shoga yako.
Niambie shoga yangu. Ah.
Kila siku nakwambia usipende kunishika vidole vyangu.
Ah, wewe bwana mimi navipenda mimi, si unajua ninavyokupenda afu wewe ulikuwa unaniambia kwamba oh mimi unipendi sijui nini, nimempalida ndasi mwenzio kaenda kukaa mwaka mzima.
Wewe unashikaga moyo wangu basi.
Sana kia Mungu yani. Hey. Angalia huyu tena anapiga simu. Yaani ana kiherehere huyu. Sasa wewe nishakupeleka kijijini nimekwambia kakae. Yaani unapiga piga simu za nini jamani?
Usimwache tu, usimpokelee.
Ah.
Hebu hiki chini.
Acha nimpokelee tu bwana.
Ah.
Halo. Ah, sisi hatujambo, habari za huko? Ah, tunaendelea vizuri tu. Ah, vipi mzee ajambo? Ah, sisi tunaendelea vizuri, niko kazini hapa. Ila natarajia kurudi midai nyumbani mara moja. Abai sawa, nisalimie sana baba. Haya, niache kidogo basi, mimi kuna kazi namalizia. Sawa? Haya.
Anasumbua kweli yani. Yaani unajua huyu anatapatapa ni kila saa simu, kila saa simu. Sasa nini sisi tunakula raha zetu bwana.
Mimi ndo maana nakupendaga.
Sasa je, umeniamini sasa eh? Umeona trick niloitumia?
Jamani shoga zangu, nishonge na bwana mkubwa hapa. Sema ipo njiani anatoka kazini anafika nyumbani sasa hivi. Kwa hiyo twendeni tukamsurprise. Kama nilivyowapanga. Na waombeni msiniangushe.
Surprise ambayo itakuwa surprise pambe. Swali tena shoga yako. Siishiwi. Nikishika hivi najua mimi wanijua.
Hey!
Halo.
Hauna bambamba shoga yangu.
Sina shombovu.
Natamani angekuwepo.
Nani sasa?
Wewe Sikuzani.
Hey, unamuuliza Sikuzani? Sikuzani alishafukuzwa siku nyingi na mume wangu. Hawaelewani kama paka na chui.
Una wapi huyu? Siku zote
Ajichosha huyu.
Achosha muda mwingine.
Tabia yako mimi sijaipenda. Mambo yako bwana makubwa sana.
Ila wewe una tabia mbaya sana.
Wewe.
Unaniangusha. Jamani. Bwana niachie. Bwana nishushe bwana wewe uko hivyo.
Yaani wewe mtoto utakuja kununua kia Mungu.
Ila wewe kuanzia leo mtakuta mbaba wangu.
Na yule mimi nampa lidandasi anakaa miezi mitatu.
Yay!
Mke wangu. Umekuja saa ngapi? Umekuja saa ngapi? Mke wangu nimechoka.
Pole kwa safari mume wangu.
Asante sana mke wangu.
Naona umeniletea mgeni.
Ndiyo, nimekuletea mgeni, huyu ni mdogo wangu. Nimeona unapata sana tabu na kazi ukizingatia mimba kama hivyo. Nikaona nikuletee huyu mdogo wangu aje kusaidie kazi.
Sawa. Ni mdogo wako kivipi?
Huyu ni mdogo wangu kwa baba. Mama mwingine, anamaanisha mtoto wa nje ya ndoa.
Okay, sawa. Karibu wifi.
Asante.
Jisikie upo nyumbani, hapa ni nyumbani kwako. Anaitwa nani?
Naitwa Siwema.
Anaitwa Siwema.
Karibu Siwema. Asante mume wangu, maana huyu anaonekana ni mpole sana na ni msikivu. Lakini ungeletea wale ndugu zako kwenye mabichwa makubwa kama mabanda ya sinema. Humu ndani kusingekalika, maana ndipo kila siku tugombana. Karibu ifi yangu, jisikie upo nyumbani, jisikie upo huru, hapa ni kwako.
Wale siwezi kuwaleta wale. Siwema. Jisikie huru hapa uko nyumbani, sawa eh? Huyu ni wifi yako, yani mke wangu. Sawa eh? Kwa hiyo jisikie huru. Okay, mke wangu vipi? Hujapika hata chochote?
Nimepika, mimi sipike tena. Yay. Nimepanga kukusurprise wewe ndio unanisurprise Jay, kweli. Mume wangu na mdogo wako.
Mke wangu. Hapana mke wangu. Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Ah, jamani, mke wangu. Simu yangu iko wapi? Simu.
Moza.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Moza. Jamani.
Moza. Moza.
Halo.
Dokta, vipi mke wangu anaendeleaje?
Wewe mgonjwa wako ni upi?
Yule nilokuja naye mjamzito, yule anaitwa Moza yule.
Anaendelea vizuri, lakini kwa sasa tumemwacha amepumzika.
Vipi, naweza kumuona?
Hapana, kwa sasa haturuhusu kumuona. Mpaka kesho asubuhi utakuja kumuona.
Ah, dokta, naomba nikamuone mara moja dokta.
Hilo ni jambo ambalo kwa haliwezekani.
Ah, Mungu wangu. Hiyo. Shemeji. Shemeji. Sasa shemeji.
Salama shemeji, vipi uko usiku kwema?
Ni kwema tu shemeji. Vipi, huyo shoga yako yupo?
Bibi akaja hai hai hapo ajilaza kitandani. Na anaonekana yuko hata sawa. Vipi mmegombana?
Hapana, tumegombana shemeji. Naomba basi nizungumze naye mara moja.
Shem, mimi naona bora umwache, huyo yupo hata sawa. Ungeenda tu mtaongea naye hata kesho.
Naomba niongee mara moja naye tu, muhimu sana.
Shem, si unamjua mwenyewe kama wewe ni kisirani. Ungemwacha tu shemu wangu. Sasa ni usiku, muda umeenda. Utaongea naye hata kesho.
Basi sawa shemu, haina shida. Mungu akipenda kesho.
Shemu, usiku mwema.
Haya.
Usiwe na kizaazaa. Haya. Haya, mshoga kidawa. Haya, unadangia wapi? Kaka mchongo sikaja kukuulizia hapa. Na anavyoonekana na jaziba kweli, shoga yangu ikabidi nijiongeze. Ah, umemfanyaje tena? Mimi sipendi mtu aniache na homework unajua. Haya udugu, usiku mwema. Haya, poa, kesho Mungu akipenda. Poa.
Nasra. Habari za?
Salama karibu.
Asante. Hivi huyu Moza kafika hapa kwako?
Hapana, hajafika hapa.
Sasa atakuwa kaenda wapi tena? Maana nimefika pale hospitalini nikaambia kapewa ruhusa. Nimefika kwa Nasra nikaambia hayupo. Nimeenda kwa siku hayupo. Mimi nikajua kwa hapa kwako.
Kapewa ruhusa, mimi sijamuona hapa, niko pia najiandaa nije huko hospitalini.
Lakini sasa mimi najiuliza kitu kimoja. Huyu daktari amempaje ruhusa bila ridhaa yangu mimi?
Lakini shemu itakuwa tu ametoka hajaenda mbali, atarudi.
Haiwezekani kumpa mtu ruhusa bila ridhaa yangu, huu ni upumbavu. Sasa subiri, mimi nitadili naye. Kumbe mimi anijui huyu.
Lakini shemu, usije ukaenda fanya vurugu, lile ni eneo la hospitali, utachukuliwa sheria. Mume wangu, unajua mume wa Moza alikuja hapa
No? Kaja kufanya nini hapa?
kumuulizia mkewe. Tena akaja na hasira ile mbaya.
Sasa unajua alipo?
Ndiyo najua alipo.
Kwa nini usimuonyeshe mkewe alipo?
Sasa nimwambie mtu mwenyewe amjua yule, angeniacha salama mimi, angenipiga hata kunipiga mimi.
Kwa hiyo yuko wapi?
Si tumemtorosha.
Mmemtorosha?
Ndiyo.
Mke wangu unaanza kutafuta matatizo sasa. Unamtoroshaje mke wa mtu?
Sasa mume wangu vile anavyomtesa, anavyomfanyia vile mtoto watu na ule ujauzito, mimi ningefanya nini? Na mimi yule ni rafiki yangu.
Unajua mke wangu na sasa unaanza kuingia katikati yani. Na kwa nini unachukua swala bila kunishirikisha mimi mumeo?
Ni kweli mume wangu, hapo nimekosea. Lakini imebidi nifanye hivyo kutokana na hali aliyokuwa nayo rafiki yangu.
Omba Mungu sasa asijue. Unamfahamu yule jamaa? Hajulikani Mkuria, hajulikani kabila gani. Sasa likibumbulika mimi simo, najivua mke wangu. Sitaweza kukusaidia chochote sasa kwa sababu umelitafuta mwenyewe. Sasa mimi bwana.
Sasa Mungu enda wapi?
Mimi siamini kama Moza anaweza kufanya maamuzi magumu kama hayo bila sababu kamili. Mimi na yeye ni marafiki, lakini kadri tunapoishi ni kama ndugu. Sitarajii kama kuna kitu utanificha.
Hapana ndugu yangu, hakuna kitu chochote ninachokuficha. Lakini mbona mimi sijamfanyia Moza kitu chochote?
Au amegombana na Siwema? Maana kuna siku Shemu alinipa kesi kuhusu ule mtoto kwa ujeuri wake. Sasa isije kuwa kuna kitu kamtendea. Si unajua mambo ya wanawake.
Hapana. Hata Siwema afanye kosa kiasi gani, haliwezi kumuondoa Moza. Moza ni mvumilivu sana.
Je, unaniweka njia panda? Basi itakuwa ni mambo ya kichawi. Anyway, kesho tupange safari ya kwenda kijijini kwao.
Hapana. Sio rahisi kama unavyodhani. Mimi na wazazi wa Moza hatupatani.
Kwa nini?
Ni story ndefu, lakini nitakuelezea kwa ufupi. Kipindi cha uchumba wangu mimi na Moza tulikuwa dini mbili tofauti. Lakini kwa kuwa Moza alinipenda sana, aliamua kubadili dini. Kitendo ambacho wazazi wake walichukia sana na kumsusia Moza kwa baba yangu. Sasa hebu niambie, wewe unafikiri tukienda kijijini itakuwaje?
Hapo pagumu bro. Panahitaji busara za Nabii Ibrahim.
Ila mimi nadhani Moza hajaenda kwao. Atakuwa yuko humu humu tu, ila sijui yuko kwa nani.
Inawezekana vipi mtu apate majanga asirudi kwao? Yaani hata mpira uwe mgumu vipi lazima mtu arudishe kwa kipa.
Ila nikwambie ndugu yangu, mimi ninachofikiria hapa, kesho tuzunguke kwa ndugu zake wote tujue yuko kwa nani.
Sawa, ngoja nikuache upumzike maana muda umeenda sana. Ila kesho jitahidi asubuhi mapema tukutane, tupange safari.
Basi hamna neno ndugu yangu.
Hamna neno.
Usiku mwema.
Ah, naye pia bwana.
Haya, asante.
Hilo Siwema. Hivi kumbe jina lako inamaanisha vile unavyosema, kumbe huna wema kweli. Anayo shetani.
Hilo kumbe umekuja.
Umekosa hata kutembea na mpaka unanichiti na huyu. Hivi unajua tabia zake huyu? Au unavamia tu mzinga wa nyuki? Na wewe kabaki koloni. Ukumbuke mangapi nimekusaidia? Ulikuwa huna pa kulala, mimi ndo nimekustiri. Umetembea na Jay, Shenzume, Wache. Umeona bado haitoshi. Umeenda umetembea na Mtusuo. Ingalikuwa unajua kabisa Mtusuo mimi ni bwana wangu.
Hilo nisamehe.
Sasa umeatimba, ngoja nikuonyeshe.
Hebu acha vurugu bwana.
Sikiliza wewe, tena ukae kimya. Mshenzi. Unajua tabia zake huyu? Au unataka tupeane maradhi?
Sikiliza wewe, una mamlaka ya kunikanya kwa kunipiga na huwezi kunipangia mwanamke yoyote wa kumuingiza katika chumba changu. Tena fanya mpango utoke. Toka hapa nisikuone.
Tusuo!
Nimekwambia toka.
Tusuo!
Mtusuo ndio jina langu. Nimekwambia toka hapa nisikuone. Toka. Nikikwambia toka. Mimi napenda masiala. Toka na usije ukarudi tena hapa. Mbuzi wewe. Na wewe ulichokuwa unakitaka kimeshakuwa. Aya, fanya mpango utoke.
Mtusuo.
Fanya mpango utoke.
Toka, toka, toka.
Mtusuo.
Mtusuo nini? Mtusuo ndio jina langu. Haya toka. Toka. Haya toka. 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 Na usije ukarudi tena na wewe. Mbuzi wewe.
Halo. Ini? Mbona unalia? Nini? Eh? Bavu. Tulia. Chumba kipi?
Hapa.
Kipi hiki?
Hapa.
Niki hapa. Mapita. Hey. Hey. Anaitwa nani?
Mtusuo.
Mtusuo. Mtusuo. Hapo kwa amefunga, itakuwa ametoka. Au itakuwa amekimbia. Lakini huyu ni kuku tu. Atazunguka mchana lakini usiku anarudi bandani kwake.
Hakikisha unampa dawa yake.
Haina shida, ile maisha hiyo. Washazume. Washazume. Nakwambia hivi leo nakuua. Wewe kumbe unijui mimi eh? Eh? Wewe unijui mimi? Eh? Leo nakunyuka. Nakwambia leo nakuua. Na sikupiga hapa nakupigia pale. Kwenda.
Ngoja kwanza.
Wewe utatambua. Mimi nakwambia hivi. Wewe unajua vizuri. Eh? Nyanyuka. Na kuchinja. Haki yangu kula baba. Shenzi. Nitakuua. Nini? Hebu niache, niache.
Mbona kazini Hebu tulia kwanza.
Nasema Makame, Makame niache, Makame niache. Nitamuua huyu.
Sasa ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza. Hebu angalia hapo ofisini ndugu yangu, mtatupotezea wateja. Mbona unafanya mambo ya ajabu nyinyi?
Huyu mtoto analeta habari za kipumbavu huyu.
Sasa hebu tulia kwanza.
Nitakuua mimi nakwambia.
Hebu sikiza. Mimi sio niheshimu. Nakuomba kwanza swali tutazungumzia nyumbani. Nakuomba wewe nenda kwanza, mimi nitamleta huyo.
Makame. Makame nakuheshimu.
Sawa, na mimi nakuomba wewe nenda.
Makame nakuheshimu. Niache nimuonje kidogo, niache nimuonje.
Ngoja, tulia bwana wewe. Sikiza. Silaha ndugu yangu utachukua.
Ni silaha ndio, lakini mtoto mpumbavu.
Basi wewe nenda, wewe nenda kwanza. Wewe nenda. Hebu nakuomba wewe nenda, wewe nenda.
Makame nakuheshimu, uje naye.
Sawa, sawa, sawa.
Makame uje naye, usipokuja naye ugomvi utageukia kwako.
Nakuomba nenda kwanza. Basi nakuomba nenda.
Haya.
Wewe vipi? Gani sasa unatuletea mambo ofisini hapa? Mambo ya ajabu kabisa.
Kwanza mama nitakuuliza samahani ndugu yangu.
Bila samani ndugu yangu.
Unajua kazi leo zilikuwa nyingi sana. Na kwa jinsi ulivyokuja na ile hasira yako, kwa hiyo nikaona kwamba ni bora nivute muda ili tuje wakati kidogo hasira zako itakuwa zimepungua. Nimeona nikuletee kijana wako kama nilivyokuahidi kwamba nitakuja naye ili tukae chini tuongee. Na mpaka sasa kwa kweli mimi sijui tatizo ni nini mpaka ukafanya kama kitu ambacho umekifanya leo.
Ndugu yangu Makame, nikwambie tu kitu kimoja. Ni kweli muda ule nilivyokuja nilikuwa nimekasirika sana. Nilikuwa na hasira za hali ya juu sana. Na kama laitani usingeniamulia we ndugu yangu wa damu, wallahi sasa ningekuwa niko mahakamani au niko jela au niko polisi huko. Lakini nikwambie tu kitu kimoja. Kwa nini mimi nimetaka kumpiga huyu ndugu yetu? Kwa sababu ametembea na Siwema, na Siwema mimi ni mtu wangu.
Je, mbona sikuelewi unamaanisha nini? Yaani Siwema huyu au kuna Siwema mwingine?
Huyu Siwema huyu ambaye mimi naishi naye hapa ndani ni mtu wangu. Sasa nikaona kwa nini ndugu yangu mimi nafanya naye kazi, eh? Halafu ananigeuka na nizunguka. Anakwenda kutembea na Siwema kweli? Hata kama ni wewe ndugu yangu ungekubali kweli?
Sasa hapo unatuchanganya. Huyo mdogo wako umetoka naye kivipi?
Unajua unatuchanganya unajua. Sasa unatembeaje na Siwema wakati Siwema wewe ni ndugu yako?
Ndugu yangu wapi kaka, haya ni maisha, sisi wanaume tuna mambo mengi. Tuna mambo mengi na ndio maana mimi nimekuja na hasira pale. Kaka usione watu tunaishi hivi, watu tuna siri. Watu kwenye majumba watu tuna siri humu. Lakini kwa ndugu yangu alichokuwa kanifanyia ilikuwa sio halali kabisa wala sio haki. Wewe unakumbuka siku ile nilikuita pale nikwambia bwana njoo mke wangu katoroka. Unakumbuka?
Ndio nimekumbuka.
Sasa siku ile mimi kafumania na Siwema. Ushanielewa? Kwa mimi Siwema mimi ilikuwa mtu wangu kitambo.
Makubwa.
Na kitu kilichonipelekea mimi niwe na hasira nyingi. Kwa nini atoke na huyu? Kwa nini bwana mimi mchukue mtu wangu?
Sasa ulitumia triki gani mpaka ukawa unaishi naye hapa ndani?
Sasa mimi si mwanaume. Mimi na mwanaume ni mambo ya kawaida. Lazima niwe na triki nyingi za kuweza kuishi naye.
Uone sasa. Kama uonevu. Sasa mimi na yeye nani mwenye makosa?
Umeona? Umeona ujinga wake?
Je, hebu tulia.
Unaona anarudi tena upumbavu wake.
Je, naomba tulia.
Mwambie ndugu yako bwana, asimpeshe tena hasira mimi.
Tulia kwanza. Ewe, acha kichaa chako. Je, nisikize nikwambie. Huyu pia yuko sahihi. Wewe umekosea sana.
Sasa mimi nina makosa gani tena ndugu yangu?
Sasa unatudanganya vipi sisi siku zote hizo kwamba yule Siwema kwamba ni mdogo wako? Inakuwaje tena leo unatuambia kwamba eti ni mtu wako? Hivi unajua kama Siwema basi kama ndivyo basi Siwema ametuchanganya sana sisi. Unajua masomo mimi pia nimetembea naye, ametembea na huyu.
Wewe umetembea naye pia? Hapana. Ndugu yangu, umetembea naye pia wewe? Unasemaje?
Huo ndio ukweli. Na lazima nikwambie kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Na yote umeleta kwa sababu ni kwako wewe. Kwa nini utudanganye sisi siku zote hizo?
Mungu wangu. Kwa hiyo mtoto ina maana kumbe ni kiumbe kiasi hiki, anatembea na kila mtu. Kwa hiyo kumbe mtoto anataka kutuua.
Sio kutuua. Yaani kwa jinsi unavyoniambia. Oya, unakumbuka kuna yule jamaa alikuja siku zile pale ofisini akakwambia kwamba anatembea na Siwema, si unakumbuka?
Yule mwamba alikuja pale Jobu.
Unadhani tuko wangapi?
Ina maana huyo ni wanne. Haki ya Mungu mtoto, kumbe huyu mtoto hafai. Yaani mtoto hafai kabisa kabisa. Sasa basi atakuwa kishatuua hapa na ukimwi ndugu yangu.
Au masuala ya ukimwi hatuwezi kujua kwa sababu bado hatujakwenda kupima afya zetu.
Sasa swala la kupima kaka, kama wewe hujapima, mimi sijapima, huyu hajapima. Sasa ukiangalia hapo kuna nini? Nani anayejua sasa? Kama labda sisi ni waathirika au ni vipi?
Cha msingi ni wewe kujua kabisa kwamba umekosea. Tena umemkosea sana mkeo.
Sasa mimi nina makosa gani tena ndugu yangu?
Sasa kwa nini umemfanyia mke wako hivyo?
Kwa hata kuniambia wewe huna mchepuko wa nje, sema ukweli wako.
Na ndio maana ile siku nilikuuliza kwamba shemeji hawezi kuondoka pasi na sababu kamili. Kumbe jambo lenyewe ilikuwa ni hili.
Ndugu yangu, inabidi unisamehe tu ndugu yangu.
Bwana, mimi umi simsamehi. So kwa dozi ile alonipiga kule, yale mabapa na yale mateke. Wewe sikusamehe ku.
Kaka
Huyu.
kaka, mimi sikujua kaka, mimi sikujua kabisa. Tukiachana na hilo, naombeni basi jamani mnisaidie kumtafuta mke wangu.
Yaani ni mara 10 nikusamehe, lakini sio kwa kukusaidia kukutafutia mkeo. Labda mwenzangu hapa.
Kaka, naomba nisaidie ndugu yangu nimpate mke wangu.
Je, kwa hilo ndugu yangu utanisamehe. Unajua mimi na shemeji tunaheshimiana sana. Kwa hiyo mimi natanywa na mtu wa ajabu sana kwa hili swala. Huu msalaba mimi naona ubebe mwenyewe ndugu yangu.
Makame, wewe ni rafiki yangu, ukizingatia tunafanya kazi pamoja, nisaidie ndugu yangu kumtafuta tujue yuko wapi. Mke wangu mimi nampenda.
Je, kwa hiyo mimi naona haiwezekani ndugu yangu.
Baba, tumwache na janga lake tu.
Wenzetu.
Wenzetu.
Baba, ile swala libebe kwanza.
Ndugu yangu Makame, nimekuita nikiwa na huzuni kubwa sana. Japo siku ile ulinikatalia msaada, lakini sitosita mimi kukuita pindi nitakapokuwa nina jambo. Nimekuita ndugu yangu unipeleke kijijini kesho ikiwezekana, mpaka baba yangu, ili nikamuombe aende kwa wazazi wa Moza akaniombee msamaha.
Je, unajua Wewe ni ndugu yangu. Na kwa kweli nikikuangalia umedhoofika sana. Yaani sana. Na kwa sababu kwamba hata mimi mwenyewe binafsi nafsi pia inanisuta. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwamba niko tayari kesho kukupeleka kwa baba yako.
Uko tayari kaka?
Niko tayari.
Kaka, nashukuru sana ndugu yangu. Na ndio maana mimi nikaona sina mtu yote mwingine wa kuweza kumwomba msaada zaidi yako.
Usijali ndugu yangu.
Kwa hiyo kaka, mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Usijali ndugu yangu. Unajua wewe ni rafiki yangu, lakini sasa ni kama ndugu yangu.
Basi sawa, sasa kesho mwanangu tukutane pale pale basi stendi. Mimi nishachoka kukaa peke yangu, kama ni adhabu baba imetosha.
Basi kama ni kesho haina shida, mimi niko tayari.
Basi kaka, haya mimi nikuruhusu ndugu yangu uende kwenye majukumu yako kaka. Nashukuru sana. Kwa hiyo kesho tukutane basi pale pale stendi.
Usijali, mmoja nishazoea kama shemeji yupo ungepata hata kijiubwabwa, lakini ndio hivyo umeharibu. Kwa hiyo
Si unajua tena bwana haipo, yuko zake kijijini kaka.
basi wewe poa.
Ndio hivyo, kupotea njia ndio kujua njia kaka.
Hivyo sivyo, na haiwezi kuwa hivyo. Kwa sababu ya hivyo kuwa ndivyo sivyo, mwanangu. Yule mbuzi kupewa mapembe haimaanishi kuwa kamzidi punda.
Ni kweli baba unaposema, lakini kumbuka huyu Juma ni mwanao na amefanya makosa makubwa sana, lakini wewe ndio mzazi na wewe ndio utakuwa ni suluhisho wa hili tatizo.
Mpaka sasa nashindwa pa kuanzia. Hii ni aibu na fedheha kubwa aliyofanya ndugu yako. Mwanzoni sikutaka amuoe Moza kwa sababu ya tabu ya wazazi wake, lakini nimegundua tabu za mwanangu ni sumu kulikoni tabu ya wazazi wa Moza.
Baba, mimi ni mwanao na mimi ni binadamu sijakamilika. Siwezi kukamilika mpaka nitakapofikiwa chini. Busara zako na upole wako baba ndio wokozi wangu katika janga hili. Makosa nimeyasuka mimi mtoto wako baba yangu, haijalishi na ukubwa kiasi gani, lakini mimi nikifa lazima jina lako litajwe. Naomba unisamehe baba yangu na kaniombee msamaha kwa wazazi wa Moza.
Mimi siwezi kwenda kwa kina Moza, isipokuwa nakupa maneno yangu. Zunguka dunia yote, hutakuja pata mwanamke mvumilivu kama Moza, mwenye upeo na busara kama hizi. Moza! Moza!
Abe baba.
Aya, njoo.
Niangalie. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Usiniangalie. Kwani naona aibu hata kukutazama kutokana na makosa nilokutendea. Naomba nisamehe sana Moza.
Mwanangu, umri niliokuwa nao mimi sasa hivi ni sawa jua la kuchwa. Muda wowote giza linaweza kutanda na mishumaa inaweza kuwashwa ili ipate mwangaza. Sina mali ya kukulizisha mwanangu, isipokuwa nakupa kauli ambayo itakuwa ndio ujasiri na utajiri wako. Kama utaishi naye vizuri, utafanikiwa maishani mwako. Kama ukimfanyia kosa tena kama hili, basi laana yangu haitakuacha mpaka kesho mwele kiyama. Maana nimekasirika vibaya mno.
Basi baba, haitajirudia tena. Nitampenda sana Moza kama ulivyonihusia.
Mchukue mwanao. Kwa mwanangu.
Jamani.
Kwa mwanao baba.
Jamani, mtoto wangu.
Mwanao huyo.
Anaitwa nani?
Nimemtaja jina la mama yako kama ilivyokuwa ndoto zako.
Jamani. Mtoto wangu kazuri. Mke wangu. Asante sana babangu.
Ndiyo.
Asante sana, nakushukuru sana baba.
Sawa. Mimi pia nashukuru kunisikiliza.
Haya baba, nashukuru sana.
Mungu atakusaidia.
Mzee, nashukuru sana. Je, shukuru sana umepata baba ambaye ana busara.
Sawa baba.
La sivyo ungepoteza familia yako. Shemeji, hongera sana.
Mke wangu, asante sana. Sio jamani. Nimefurahi kwa kweli, sio jamani, mtoto wangu jamani, katoto kangu kazuri.